Mara hii tumerejea katika viunga hivi kwa ajili ya kuhakikisha tunafuatilia kwa ukaribu kile kinachoendelea hasa panapohusika uchaguzi wa Baraza la Vijana CHADEMA BAVICHA. Na tunaungana tena na Yohana Kaunya, yeye ni katibu mkuu wa Baraza la Vijana CHADEMA BAVICHA ambaye anamaliza muda wake, atueleze kinachoendelea kwa sasa. Yohana, habari ya wakati huu kwa mara nyingine?
Salama, habari ya wakati huu nawe pia. Kinachoendelea hapo ndani ni hatua ya kupiga kura, kwa maana hatua ya mwisho mwisho, na kama unavyoona ni kwamba inatajwa jina moja baada ya jingine. Akidi yetu ni akidi ambayo inaridhisha sana, kwa hiyo inatajwa jina moja baada ya jingine, unapiga kura, na baada ya kupiga kura unapaswa utoke nje uache ukumbi ukiwa salama. Kwa hiyo ndio kinachoendelea huko ndani, na tuko hatua za mwisho, na baada ya hapo tutaanza kuhesabu, na kuhesabu tutawakaribisheni ndani ili mshuhudie kula wakati wa hesabu, kwa sababu utasema kula ni uwazi, tuwashuhudie, mshuhudie kinachoenda kutokea huko ndani. Kwa hiyo hatua iliyopo ni hiyo.
Na wajumbe wanaopiga kura ni wangapi?
Wajumbe wanaopiga kura kwa akidi iliyoko ndani ni wajumbe 326 mpaka sasa. Kwa hiyo wajumbe 326 anakwenda mmoja baada ya mwingine, kanda kwa kanda mpaka tutakapomaliza. Yeah.
Na kanda zipo ngapi?
Kanda ziko 10, kwa maana ya bara ziko kanda 8 na Unguja na Pemba ziko kanda 2 kwa maana ya Zanzibar. Yeah, kwa jumla ziko kanda 10.
Na hadi sasa zimepiga kanda ngapi?
Mpaka sasa kanda 4 tayari zimekwisha maliza kupiga kura. Kwa hiyo tunategemea hizo kanda 6 zilizosalia ndio wanaendelea kusoma jina moja baada nyingine ili angalau wamalize, na baadaye tuwaruhusu na nyie mwingie mshuhudie mubashara sasa huko ndani mchakato mzima wa kuhesabu kura. Ndio.
Na hali ya upigaji kura kwa ndani ikoje? Hali ya wajumbe, utulivu ama rabsha zikoje?
Hali ni shwari kama nilivyosema awali kwamba hali ni shwari. Hapa tumeruhusu kila mmoja amchague mtu anayeona anastahili kuwa kiongozi, kwa maana ya kuongoza baraza letu la vijana. Yeah.
Na tutaraji pengine saa ngapi sasa jina la mwenyekiti wa BAVICHA na safu nyingine zitatangazwa?
Nisingependa niwashue kabisa kwamba ni muda fulani, lakini mchakato ni mrefu kidogo. Kwa hiyo tunategemea ndani ya masaa mawili yajayo unaweza tukawa tunampata mwenyekiti wa vijana mpya kwa maana ya mteule, na sisi wengine wote sasa tunaweza tukawa tunakaa pembeni na kuachia gurudumu waendelee. Yeah, kwa hiyo ndani ya masaa mawili yajayo inaweza ikawa ni neema ya kuwa tumempata mwenyekiti mwingine. Ndio.
Wewe kwa sababu kidogo waandishi wa habari haturuhusiwi kuingia huko mpaka pale ambapo uchaguzi utakapokuwa umekamilika, lakini ndio mambo mengine ndani huko yanaendelea, ili mwanachadema anayefuatilia au mtu ambaye anatamani kujua kinachoendelea hapa apate taswira na picha halisi.
Ndani kuna kamera moja ambayo inaendelea kurusha matukio live. Kwa hiyo hata matukio piga kura yanaenda live. Hofu yetu ni kwamba tungeingiza waandishi wa habari wote humo ndani, sehemu pia isingetutosha kwa angalau kwa kuruhusu, lakini kuna kamera moja hapo ambayo iko live mpaka dakika hii. Ya, kwa hiyo ni hali ya uwazi ambao hautilii shaka aina yoyote. Ya, shukrani. Ndio.
Jana kulikuwa kuna swala la vijana kudai posho zao, hilo swala limefikia wapi na majibu yake ni yapi?
Mpaka tunavyozungumza hapa ni kwamba vijana karibu asilimia 99 wamekwisha pewa posho zao. Ilikuwa ni utaratibu tu. Kwa mfano wakati juzi wana demand kupewa fedha yao, ilikuwa ni weekend. Sasa weekend kwenda benki zinakuwa zimefungwa. Lakini tulisolve hiyo tatizo na mwisho wa siku kila mmoja alipata haki yake.
Mbona tunaona wanatoka nje, kipi kinaendelea?
Kutoka ni baada ya kumepiga kula. Ukipiga kula unaruhusiwa kutoka nje, uruhusiwi kubaki ndani tena. Maana ukipiga kula yako umeweza kupiga kula, unaruhusiwa kutoka nje ili uache ukumbi ili watu wengine pia waweze kufanya huduma zingine za upigaji kura ziendelee. Yeah.
Kwa maana hiyo utaratibu wa kupiga kura upoje? Tueleze hapo.
Utaratibu wa kupiga kura kunaita mjumbe anaitwa mmoja baada ya mwingine. Unaitwa jina kwa jina. Inaanza kanda, jimbo kwa jimbo, unapiga kura, unaweza kupiga kura tunakuruhusu utoke nje. Yeah. Ndio.
Sasa wana CHADEMA katika maeneo mbalimbali huko nchini wawe na matarajio gani?
Matarajio walionayo nadhani wawe na matarajio makubwa, kwa sababu wanakwenda kumpata mwenyekiti ambaye anatokana na wao. Yaani mwenyekiti ambaye wao wamemtengeneza na kuhisi kwamba huyu anaweza akatuvusha, kwa sababu tumeruhusu kama nilivyosema awali kwamba kila mmoja awe na uhuru wa kuchagua nani awe mwenyekiti. Na uhuru huo nadhani umeonekana hata nyie kupitia hapa, nadhani mnaangalia tu watu wenyewe ndio hawa, utulivu unaendelea wa hali ya juu.
Nilikuwa Mikocheni kule, BAZECHA tayari wamempata mwenyekiti wao na safu ya uongozi. Kwa nini huku kumekuwa na kuchelewa?
Unachelewa kidogo kulingana na idadi ya wajumbe. Kwa mujibu wa mwongozo wa baraza la wazee, idadi yao ni idadi ya wajumbe wasiopungua 200. Lakini BAVICHA huku idadi yao ni wajumbe wasiopungua 390. 390 tunashukuru waliohudhuria ni hiyo akidi ambayo nimeisema hapo awali.
Kwa hiyo maana kwa wingi huo inapelekea kuchelewa kidogo kwa wakati, lakini tumejitahidi kadri ya uwezo.
Sana. Asante Yohana Kaunya.
Asante sana.
Asante. Naona na wajumbe wanatoka taratibu. Hongereni wajumbe, mmeshamaliza kazi yenu. Naam. Huyo ni Yohana Kaunya, yeye ni katibu mkuu wa BAVICHA ambaye anamaliza muda wake pale ambapo itatangazwa safu mpya ya uongozi.